SYV, Safari ya Vipofu.
Una miaka mingapi?
14.
Ni somo gani ambalo limekutoa jasho sana, yani maswali yake yalikuwa magumu sana?
English.
English. Kwa nini English? Hebu swali gani ambalo lilikuumiza sana akili, ilikuwa inasemeje?
Kwa sababu siwezi kulishika.
Ikitokea umefeli utafanya nini?
Siwezi kufeli.
Okay, poa.
Last.
Elasto Pascal Elasto. Ni somo gani ambalo ulikuwa unalipenda sana katika kipindi unasoma shule ya msingi?
Science.
Sayansi. Na ni somo gani ambalo unaamini utafaulu sana kuliko masomo yote?
Kiswahili.
Katokea labda umefeli kwa umri wako huo, neno la kwanza kumwambia mzazi wako utamwambiaje?
Namuomba samahani kwa kuwa nimefeli kwa ujinga.
Alafu utamuomba kipi kingine kulingana na umri wako?
Anitafutie kazi nyingine yoyote.
Lakini sio akufanyie mpango wa kuendelea na masomo,
Hata hivyo akipenda anifanyie mpango hivi.
ila wewe hautopenda.
Ndapenda.
Unaitwa nani?
Naitwa Geoffrey Claudi Sam.
Aha, okay. Una umri gani hadi sasa hivi?
Na miaka 15.
Una miaka 15.
Ndiyo.
Unategemea nini kwenye masomo uliyofanya leo?
Mimi nategemea kufaulu.
Unategemea kufaulu.
Ndiyo.
Ni mwalimu gani ambaye utamkumbuka sana sana kuliko walimu wote na unatamani mpaka labda mje, yani basi kama ni shule mjeacha naye, ni mwalimu gani?
Mimi nampenda sana Mwalimu Lingo.
Mwalimu Lingo ndo yaani unaimpenda sana, unatamani hata usiache shule kwa sababu hiyo au usimalize shule kwa sababu hiyo.
Ndiyo.
Okay, poa. Salamu moja, yaani salamu kwa mtu mmoja ambaye unamwona ni wa muhimu kwa upande wako.
Kwa upande wangu mimi, kwa wanafunzi au kwa mwalimu?
Yeyote yule ambaye unamwona ni wa muhimu katika, yaani kwa upande wako wewe.
Mimi nampenda sana Yona Hamisi Kainga.
Ni nani rafiki yako?
Ni rafiki yangu sana.
Okay, poa.
Poa.
Haya. Umri gani?
Miaka 12.
Miaka 12.
Ndio.
Miaka 12 unamaliza darasa la 7.
Ndio.
Oh, sawa. Wewe mtihani unauonaje kwa masomo yote kiujumla?
Ni mwepesi.
Ni mwepesi sana.
Ndio.
Una uhakika kupata asilimia ngapi kwenye masomo yote? Katika asilimia 100 masomo yote, una uhakika kupata asilimia ngapi?
200.
Sio mimi itatoka wapi mzee? Sita kuingia darasa la 7 ulikuwa ngapi?
Oya!
48. Haya, asante. Mpaka sasa hivi miaka 13 na unahitimu darasa la 7 shule ya msingi.
Miaka 13. Ndio.
I say, yaani wewe katika masomo uliyofanya siku ya leo ya mtihani wako, unahisi ni somo gani ambalo lilikuwa ni lepesi kuliko masomo yote?
Sayansi.
Sayansi. Na wewe unatamani baadaye uje kuwa nani?
Mwalimu.
Uje kuwa mwalimu. Ikatokea umefeli wakakwambia kurudisha darasa la pili, utakubali?
Sikubali.
Kwa sababu gani?
Sikubali.
Kwa sababu gani ukubali?
Sikubali tu, sijaamua tu sikubali.
Na utakubali bora uache shule kuliko kuendelea na masomo. Na ukiacha shule kwa umri wako utafanya kazi gani?
Sifanyi kazi yoyote na kazi.
Utakuwa Aili, una miaka mingapi?
12.
Una miaka 12. Mtihani wa leo vipi? Ulikuwa ni mgumu ama ulikuwa mwepesi? Ni somo gani ambalo unahisi utafaulu zaidi kuliko masomo yote?
English na Kiswahili.
Ndio utafaulu zaidi.
Ndio.
Wewe unatamani uje kuwa nani baadaye?
Daktari.
Daktari. Ndio maana unapenda sayansi. Wewe umesema unapenda somo gani?
Mimi napenda sayansi.
Unapenda sayansi. Na ikatokea labda umefeli, umeshindwa kuendelea na masomo, utamwambia nini mama?
Bahati mbaya.
Na utamuomba kipi?
Mimi namuomba nipeleke shuleni.
Aha, okay, asante. Haya.
Sawa.
Mariam Salum. Una umri gani?
Miaka 12.
Miaka 12. Leo unahitimu darasa la 7. Ni kipi ambacho utakimisi shuleni hapo?
Masomo, mwalimu na marafiki zangu.
Ni mwalimu gani ambaye amekukera sana yaani unafurahi baada ya kuwa umemaliza darasa la 7 kwamba hautarudia tena kukuchapa?
Hamna, wote walikuwa wananifundisha, sio kwamba walikuwa wananichapa hii sijui, walikuwa wananifundisha
Ni mwalimu gani ambaye alikuwa anakufundisha vizuri kuliko walimu wote?
wote.
Ni somo gani ambalo alikuwa analipenda?
Kiswahili,
Mwalimu wa Kiswahili mwalimu nani?
mwalimu Ndio.
Mwalimu Lingo. Aha, okay. Kwa hiyo ndio maana ndio mwalimu ambaye unampenda, naamini kitu kama hicho, si ndio?
Ndio.
Aha, okay. Jeffers, una umri gani mpaka sasa hivi?
Miaka 13.
Miaka 13. Na unahitimu darasa la 7.
Ndio.
Sauti, sauti bwana. Kwa siku ya leo ni masomo gani ambayo yalikuwa mepesi kuliko masomo yote unavyoona?
Sayansi na Kiswahili.
Sayansi na Kiswahili. Unatakiwa kupata asilimia ngapi sayansi na Kiswahili? Kupata B. Aha, okay. Ikatokea umefeli utamwambia nini mama neno la kwanza?
Namwambia anirudishe shule.
Akurudishe shule. Sasa basi asante.
Unaitwa Fabian. Una umri gani?
Miaka 13.
Una miaka 13. Mtihani wa leo ulionaje?
Nzuri.
Ni mzuri. Je, unaamini utafaulu au utafeli?
Faulu.
Ni somo gani ambalo unaamini utafaulu kuliko masomo yote?
Sayansi.
Somo gani ambalo lilikuwa gumu kwa siku ya leo?
English.
Na unatamani ukija kufaulu uje kuwa nani baadaye kabisa?
Mwanajeshi.
Mwanajeshi. Aha, okay. Na ikatokea ukafeli kwa saizi utafanya kazi gani?
Nitakuwa nalima.
Ah, okay, poa, asante. Aha, okay. Una miaka mingapi? Una miaka 12. Leo unahitimu darasa la 7. Ikatokea umeambiwa kwamba kwenye matokeo ya mtihani wewe umefeli, utafanyaje? Utalia. Utamwambia nini mzazi au utamuomba nini mzazi? Utamuomba msamaha. Ikatokea kwamba sasa unatakiwa kurudisha darasa la kwanza ili uendelee na masomo, utakubali? Kwa nini usikubali? Eh? Sasa kwa umri huu unadhani ukiacha kusoma utafanya kazi gani? Na utakaa? Haufanyi kazi yoyote? Haya, sawa, asante. Una miaka mingapi?
15.
Una miaka 15. Leo unahitimu darasa la 7. Ni kitu gani ambacho umefurahishwa sana na siku ya leo?
Nimefurahisha kwa sababu masomo yalikuwa mepesi.
Masomo yalikuwa mepesi. Ni somo gani ambalo unaona lilikuwa gumu kuliko masomo mengine?
English.
English. Aha, okay. Na English pamoja na maswali venye yalivyokuwa magumu na somo lilivyokuwa gumu, na yaani una uhakika kupata asilimia ngapi?
C.
C. Aha, okay. Kwa umri ulionao ikatokea kwamba labda umefeli, yaani utatamani ufanye nini?
Kulima.
Utatamani kulima. Na kwa nini usirudi shule tena?
Kuzeekea shuleni.
Una miaka mingapi mpaka sasa hivi? 13. Na unahitimu darasa la 7. Ni somo gani ambalo umelipenda sana kwa siku ya leo kwenye mtihani? Kiswahili. Una asilimia kufaulu, yaani unatamani, una matarajio ya kufaulu kwa asilimia ngapi? Kwa mtihani wote uliona kwa siku ya leo una uwezo wa kufaulu kweli ulikuwa ni mgumu zaidi? Na ikatokea labda kwamba umefeli, utamwambia nini mzazi wako ambaye anatumaini kwamba leo utafaulu?
Ana mmekaa kimya.
Utakosa cha kumwambia. Na ikikwambia kwamba urudie labda darasa la pili kwa ajili ya kuendelea na masomo, utakubali? Sabina Juma, una umri gani? Una miaka 13. Unategemea kufaulu kwa asilimia ngapi kwenye mtihani uliofanya siku ya leo? 100%. Ni mwalimu gani ambaye unampenda sana, yaani mpaka unatamani kulia venye ambavyo mnaachana naye? Mwalimu Maona. Anafundisha somo gani? Ni mwalimu mkuu msaidizi. Aha, okay. Na ikitokea labda umefeli, utamwambia nini mzazi wako? Hawezi ukamwambia kitu. Akisema kurudisha darasa la 3 ili uendelee na masomo, utakubali? Okay, asante. Poa.
Samuel Paulo.
Aha, okay. Una miaka mingapi?
Na umri wa miaka 14.
Aha, okay. Masomo ya leo unayoneje? Yalikuwa ni mepesi au yalikuwa ni magumu?
Masomo. Somo la English kuwa gumu, lakini masomo mengine haya yalikuwa mepesi.
Je, una uhakika wa kufaulu au mambo yatakuwa ni mabaya zaidi?
Na uhakika wa kufaulu.
Aha, okay. Ukifaulu, neno la kwanza utakalomwambia mzazi wako utamwambieje?
Naambia nipeleke shule.
Aha, okay. Sawa. Na ikitokea kama ukifeli?
Naambia nirudishe tu shuleni, ila sio hapo, shule nyingine.
Kwa ajili ya kuogopa aibu. Haya, poa, asante.
Ya Kijoni.
Una miaka mingapi?
12.
Unauoneje mtihani wa leo?
Mwepesi.
Mwepesi sana eh?
Ndio.
Ni mwalimu gani ambaye unampenda alikuwa anakufundisha vizuri masomo yako?
Kiukweli ni mwalimu Limo.
Anafundisha somo gani?
Kiswahili.
Kiswahili.
Ndio.
Na unatamani kufaulu kwa asilimia ngapi?
Kwa 101%.
Kwa 101%. Na ikatokea umefeli wewe, utamwambia nini mzazi wako?
Namwambia kwanza samahani.
Alafu akikwambia kurudisha darasa la pili kwa ajili ya kuendelea na masomo, utakubali?
Atakataa.
Kwa nini utakataa?
Viboko vinauma.
Naitwa Mwalimu Tatu Zaharani Kibacha, ndiye kaimu mwalimu mkuu shule ya msingi Matundasi.
Okay, na je, kwa watoto hao waliosoma darasa waliomaliza leo mtihani wa darasa la 7, unahisi kwamba je kuna asilimia ngapi ya watakaofaulu na asilimia ngapi watakaofeli?
Tunategemea watafaulu wote kwa 100%.
Wanaondoka siku ya leo hii.
Yaani kwa kweli kwa watoto hawa, yani nitakachokimisi kwanza, moja, watoto walikuwa na nidhamu ya hali ya juu na walionyesha ushirikiano mkubwa katika shule yetu hapa katika kuboresha mazingira. Kwa kweli tutawamisi sana.
Umri wa watoto waliomaliza darasa la 7 kwa leo hii ni umri mchache sana, umri kati ya miaka 12 hadi 13, asilimia kubwa. Na je, ikatokea kwamba wakafeli baadhi ya watoto kama hao, hivi kuna namna yote ya kuwasaidia labda ili warudi shuleni?
Namna ya kuwasaidia kurudi shuleni haipo kwa sasa kulingana na sheria iliyopo, ila wana nafasi ya kutafuta shule za kujiendeleza kwenda mbele huko sekondari. Shule binafsi zipo, wanaweza wakaenda tu wakaendelea.
Neno moja kwa mzazi kumpa faraja kwa mtoto wake aliyefanya mtihani siku ya leo hii ni lipi?
Faraja ambayo naweza nikampa mzazi kwamba amshukuru Mungu kwanza kwa mtoto kuvumilia miaka 7, kwa sababu miaka 7 sio mchezo. Mtoto amepitia mambo mengi, milima na mabonde, mpaka hapa alipofikia ameonyesha moyo. Kwa hiyo kazi ya mzazi aendelee kumfariji mtoto na ajipange mtoto afike sekondari, kwa sababu watoto wanataka kusonga mbele, hawataki kubaki nyumbani.
Okay, asante sana mwalimu kwa muda wako.
Asante sana, karibu.
Kwanza hongera kwa sababu mtoto wako leo hii anahitimu darasa la 7. Ni kipi ambacho umefurahishwa nacho sana kwa siku ya leo?
Nimefurahishwa kwa siku ya leo kumaliza mtoto wangu darasa la 7.
Mtoto wako huyu tuna matumaini atafaulu na ataendelea na masomo yake ya sekondari. Tunamwomba Mungu iwe hivyo. Lakini je, ikatokea mtoto huyu akafeli kwa jinsi unavyomwona, wewe utamwambia nini au utamsaidia kipi?
Tamsaidia kwenda gereji.
Na
Tamsaidia kwenda gereji.
utamsaidia kwenda gereji?
Mimi nashukuru, nawapa pongezi walimu wangu kwa kweli, kwa vijana wetu waliohitimu elimu ya msingi kwa siku ya leo. Nasema asante, Mungu awabariki, awazidishie, awape juhudi, waendelee na juhudi hii hii, waendelee kuwa na juhudi zaidi na bidii ya kutufundishia vijana wetu. Nasema asante walimu, hatuna budi ya kuendelea kuongea maneno mengi zaidi ya haya. Na
Okay. Mtoto wako kiumri ni mdogo sana, umri wake ni mchache. Tunamwomba Mungu ili afanikiwe na afaulu vizuri kabisa, kwa sababu yeye mwenyewe atahakikisha kwamba lazima atafaulu, kwa sababu mtihani ulikuwa ni rahisi kwa upande wake. Lakini yote kwa yote, kama endapo ikitokea mtoto wako akafeli, neno, yani kitu cha kwanza ambacho utamsaidia yeye ni kipi?
itabidi nimsaidie mwanangu akifeli, inabidi nimsaidie kwa maongezi kama haya au kwa maneno yafuatayo.
Ndio.
Tamsaidia kwa kumwambia labda alipiti tena arudie shule, aidha tamsaidia kwa kazi za hapa na pale nitakazoziona yeye anaweza akazifanya kufuatana na fani yake alionayo.
Uongozi wa shule wakasema kwamba wanamtaka mtoto wako aendelee pia na masomo kwa sababu alikuwa na nidhamu sana, lakini wakataka arudie darasa la 4. Je, wewe utakubaliana nalo hilo swala?
Mimi naweza nikakubaliana nalo kwa sababu naipenda elimu.
Asante sana mama kwa muda wako.
Asante.
Kazi brother.
Thank you.
Naamini wewe utakuwa ni mzazi wa mwanafunzi siku ya leo.
Ya, ni mzazi wa mwanafunzi siku ya leo.
Na mwanao umri wake ni miaka 13 ambao ametoka na leo hii anamaliza darasa la 7. Kwanza hongera kwa sababu najua kumhudumia mtoto kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la 7 sio kazi nyepesi, ni kazi nzito.
Ya, asante na nashukuru.
Aha, ndio. Na malengo yako ni yapi kwa mwanafunzi, kwa mtoto wako, jinsi ulivyokuwa unamkagua maendeleo yake, unatumaini kipi ambacho atakachokivuna kwa siku ya mtihani wa leo aliofanya?
Mitihani yote iliyopita mimi namshukuru Mungu, mwanangu atakuwa yuko kwenye standard nzuri, na pia anazidi kumwombea dua na aendelee na masomo. Sina mpango mwingine zaidi ya kumwendeleza kimasomo.
Aha, okay. Na kama endapo labda ikatokea kwamba amefeli amshindwe kuendelea na masomo yake, wewe utamsaidieje kama mzazi?
Amefeli, nitafanya mbinu mbadala nyingine kwa sababu ya kumrudisha tena shuleni, kwa sababu naipenda elimu. Aendelee na elimu.
Aha, okay. Asante sana, lakini pia tunashukuru. Na neno moja kwa wazazi ambao labda watakata tamaa baada ya watoto wao kufeli kwa siku ya leo ni lipi?
Napenda kuwasihi wazazi wenzangu, sawa, wasikate tamaa kwa sababu elimu bado, na ndio maana wakaanzisha mpaka elimu ya MEMKWA. Kwa hiyo mimi nawaomba wasikate tamaa, wapokee yani kila majibu, alafu then waangalie wao watafanyaje na watamsaidiaje mtoto, ila haswa arudi shuleni tena.
Sasa basi, asante kwa muda wako.
Ya, asante.
Ah, we ah.
Mimi ndo mtoto wa bibi eti. Siku moja nimekaa nasikiliza TV channel SYV, wakasema we eti MP anarusha watu, nikasema we anarusha je watu, je wakiumia? Kumbe anarusha na mambo matamu tamu sana, fumbavu sana.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare. SYV, Safari ya Vipofu.